Wakuu yuko hivi. Kila siku tunaambiaga watu kwamba like haya magari ya Ulaya sio actually mabaya kama tunavyofikiria. Like kama ukiagiza gari, kuna angalia kila kilomita ngapi, kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa vibadilishwe kwenye gari before hujaanza kulitumia kwenye barabara zetu au kwenye mazingira yetu ya kawaida. Sasa leo nataka tunape mfano mdogo wa kwa nini tunaambia watu mfanye hicho kitu. Sasa tuna gari hapa ambayo ni BMW X3 F25. Imeingia juzi. Like haina hata mwezi, lakini mwenye gari akasema, "Bwana, you know what, just kagueni gari lote afu angalia exactly vitu gani vinatakiwa vibadilishwe na vibadilishwe, then inaweza kuanza kuitumia." Sasa funny enough ni kwamba hii ni gari ambayo imekuja inatembea vizuri, lakini sasa check this out. Baada ya kuanza kufanya inspection, ukiachana na vitu vya chini huko kwenye mamiguu na nini, this is what tumekuja kugundua kwenye engine kitu hapa. Sasa ngoja sogea karibu hapo nikuonyeshe. Sawa? Ukiangalia hapa, umeona hii pipe inaingia hapa ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye turbo. Umeona hii? Lakini ukiangalia hapa, umeona ukigusa hii, hii ni oil. Haitaki kuwepo huku ndani oil. Umeona sasa mtu unaweza kuwa unaendesha gari yako fresh, lakini kumbe turbo na kuna oil ambayo inaingia kwenye turbo kupitia system yake ya hewa ambayo ni kitu ambacho haitakiwi. Sasa kuna vitu ambavyo vimekuwa vimeshakufa, vimeshaisha, ambavyo vinatakiwa vibadilishwe kwenye engine, vitu kama kuna seals ziko huku juu ambazo zinatakiwa fanya zibadilishwe. Sasa these are just very simple fix. Umeona? Lakini again usipovifanya mwisho siku unaisha kufanya kuumia. Kitu kingine, pia wakati tunafanya inspection ya kwenye miguu, sawa, kulikuwa kuna error ambayo inakuja kwenye gari. Ilikuwa inakuja error ya ABS, inawaka taa ABS, ambapo ilikuwa taa ABS ilikuwa inawaka pamoja na taa ya 4x4 kwa sababu gari ina X drive, alafu gari ilikuwa ina jam, unajua ni kama inajishika brake hivi. Sasa ukiweka mashine ikawa nasema kwamba sensor ya ABS ya huku nyuma hii hapa ina shida, umeona, ambao kwa haraka haraka mtu anaweza kufikiria, okay, maybe we need to change a new sensor, which we did. Tukabadilisha sensor, lakini bado error ikawa ina fine inakuwepo, ambao baadaye baada ya kufanya utafiti wetu tukaja kugundua kwamba hii sensor inasoma kwenye hii wheel bearing hapa, umeona hii wheel bearing, ambapo ukija kuangalia sensor inakuwa inasoma kwenye hizi mark huku juu, ambazo ukiangalia vizuri kwa hapo unaona kabisa kwamba zimesha kwaruzika, zimelika. That's why inapata wrong reading, ambao kumbuka hapa kuna shaft imesha plug in imeingia hapa, ambao shaft inapokuwa inazunguka hii sensor inakuwa inapima pia shaft rotation, ambapo ile shaft ndio inayokuja control fine kwenye system ya four wheel, na ndio maana hata ile fault ya 4x4 ikawa inatokea kwenye gari, kwa sababu hii hapa ina trigger multiple series of errors ambazo zinaonekana fani zina shida, lakini kwa sababu ilikuwa shida ni hii wheel bearing. Sasa hii is an easy fix, umeona, inapatikana nyingine fresh, maisha yanaendelea. Kitu kingine ambacho tuli notice, ukija kwa hivi nikuonyeshe vizuri, kulikuwa kuna fault ya under voltage kwenye kila error ambayo inatokea kuna fault ya under voltage, ambayo ukasema okay, maybe ni battery haina charge ya kutosha, ukajaribu kucharge battery vizuri, tukiweka battery bado hiyo fault na fine inakuwa inatokea ya under voltage, which led us to believe kuwa kuna kitu inaitwa alternator. Sawa? Hii kazi ya alternator ni kwamba basically yenyewe inakuwa inafua umeme muda gari linakuwa linatembea. Sasa ukiangalia the only way ya kujua alternator kama imekufa, unaona ukifanya hivi, umeona inavyodagi, ukizungusha inakuwa ina dagi, ina play sana, umeona? That means hii na cutout kuja zinaweza kufanya hazijashikana vizuri, kwa it's a sign pia kwamba alternator inakuwa haichaji vizuri. That's why ile error ya low battery voltage inakuwa inatokea. So mpaka hapo, you get our point, eh? Ngoja kuangalia huku ndani, tunaweza kuonyesha vizuri tu. Tumetoa seat hizo nini, kwa sababu again our client anataka tumshonee seat zingine, tumwekee leather tofauti. Kwa hiyo ya seat ishatolewa, atashonewa seat kali kabisa. Umeona interior itabadilika, inakuwa ya kinyamwezi zaidi. So I hope mtashare hizi video na watu wengine, alafu mwa insist watu, not necessarily mje kwenye workshop yetu sisi, sehemu yote ile. Just if you buy a car, ukinunua gari hakikisha before hujaanza kuliendesha fanya full inspection. Hata kama gari ifanye inspection Japan wapi, put money, fanya inspection ya gari.
Ujiridhishe mwenyewe kama ni vitu gani ambavyo nilizima, vitu gani vya kubadilisha, then yeah. Mfano, check this out. Kuna ile Subaru nyingine ile pale ile. Ile na yenyewe na majanga yake, na yenyewe imeingia jana usiku. So we'll keep you posted na yenyewe na shida gani. Lakini other than that, cheers.